Ebana, Temiaba AYO TV imegumiana na mkali ambaye ameachilia ngoma zake mbili na ngoma zote tayari ziko YouTube pamoja na kwenye platform zote, na moja ya ngoma yake imeingia kwenye trending. Ninavyozungumza na yeye iko kwenye namba 5 hivi, inaendelea kupanda hivi. Ngoma fulani hivi inaitwa Nisamee, lakini pia ziko ngoma nyingine ambazo ameachia. Ngoma nyingine pamoja na Nisamee ni ngoma ya America kama sikosei. Tunaye anaitwa Kala Jeremiah Mzeia.
Yeah, kama dawa kabisa.
Kama kawa, uko vizuri? Hongera kwa kazi nzuri.
Nashukuru Mungu aisee.
Ulikaa kimya alafu ukarudi ukadondosha mawe mawili kwa pamoja. Sababu ya kufanya hivyo ni kumisika kwenye game ama?
Sababu ya kuachia nyimbo mbili kwanza ilikuwa ni kwa sababu niliona na nyimbo nyingi ndani, alafu natoaga wimbo mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo nikaona kwa sababu natoa mara moja kwa mwaka, angalau basi nizikusanye mbili zote ni wapi, kwa sababu mwisho wa siku tunarekodi nyimbo kwa ajili ya wananchi, tunarekodi nyimbo kwa ajili ya watu kusikiliza. Kwa hiyo nikaona, na kwa sababu pia zina idea mbili tofauti, flow mbili tofauti, midundo miwili tofauti, nikaona ni kama wasanii wawili tofauti wameachia nyimbo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo nikaona ninaweza kuziachia pamoja, nikaziachia.
Swali la kwenye wimbo wa Nisamee, kwa nini Aslay, ni Nisamee ndo ameonekana ameimba na Aslay, eh?
Yes.
Kwa nini Aslay hajaonekana kwenye video? Ndio swali kubwa.
Yeah, swali hilo kila mtu anauliza. Yeah, ni kiukweli mimi nilifanya utaratibu wote ambao unatakiwa, kwamba nilitafuta management ya ASLAY, nikamwambia tuna shoot siku fulani, wakasema poa, kila kitu kiko sawa, sawa, fresh. Nikafanya kila ambacho naona kilikuwa kinawezekana. Mwisho wa siku hiyo siku wakapata dharura, hawakutokea. Lakini tukapangua, tukapanga siku nyingine kwamba kama leo hawajatokea tumeshoot vitu vingine, tunaweza tukatenga siku nyingine tena tukashoot. Lakini pia kukawa na dharura. Kwa hiyo mwisho wa siku nadhani ni mambo ya kawaida ya kibinadamu, dharura tunakutana nazo kila siku. Lakini all in all ni kafanya chorus nzuri na chorus yake imewasilisha vizuri. Namshukuru sana kwa hilo.
Stories za chini chini ambazo hazijathibitishwa na zinategemea uthibitisho wako zinadai kwamba amekuvimbia. Yaani Aslay kamvimbia Kala bana, mimi niko busy bana hivi hivi, na wakati sometime unakuta sio kweli.
Sio kweli, ni story za uongo sana hizo. Yaani hajanivimbia, na kwanza ule ni mdogo wangu ambaye kivyovyote vile tu atakuwa ananiheshimu, umeelewa? Nishakutana naye mara kadhaa, namna ambavyo namuona naona ni kijana ambaye anajielewa, naona ni mtu anayeniheshimu. Kwa hiyo ilitokea tu kama dharura. Watu wasichukulie kwamba Aslay hawezi akasema hivyo, hawezi akamvimbia Kala Jeremiah. Haiwezekani, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa sababu kwanza Kala Jeremiah ni miongoni mwa wasanii wachache sana ambao wanaga kwanza na shida na msanii yoyote, lakini pia ni watu ambao wanaheshimika tu. Ni wale watu ambao inabidi umheshimu kwa sababu yeye mwenyewe anamheshimu kila mtu.
Okay.
Yeah.
Sawa, kwenye ile ile video kuna maswali mengine. Mimi nilikuwa naangalia video na wana kwenye wakati uko makaburini pale kwenye msalaba kuna mtu jina lake limeandikwa lile, alafu ameonekana amekufa 2014, sijui nini, amezaliwa kama 90, wakati tunaona video imetoka 2019.
Yeah.
Ilikuwaje ile ama director kuona kwamba aweze kuficha ama ni historia ya kweli ule mtu alilala pale ndio historia inamhusu hiyo?
Anyway, kwanza ule msalaba tumetunga na tarehe za kufa na kuzaliwa tumezitunga. Ni mimi mwenyewe ndo nimetunga jina, ndo nimetunga tarehe ya kuzaliwa na tarehe ya kufariki. Unaona amekufa mwaka 2014. Ukiangalia story inasema hivi, jamaa alikuwa na mke wake wanaishi pamoja, walifanikiwa, baadaye akaanza kumnyanyasa, akamtesa sana, akawa anamtesa sana, mwisho wa siku yule mwanamke alikuja alifariki. Alivyofariki yule bwana sio kwamba hapo hapo alifulia. Kwa hiyo kuna miaka ilienda anashuka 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 anaporomoka mpaka sasa 2019 ni miaka kama mitano takriban. Ameishiwa kabisa, yuko tee sasa. Anaona sasa mtu pekee ambaye anaweza kaniokoa mimi ambaye nishai kumkosea, anaweza kanisamee, labda mambo yangu yakaenda sawa tena ni huyu mtu. Lakini mtu huyu yuko kaburini, lakini hakujali kwamba yuko kaburini, yeye akaamua kwenda pale pale kaburini. Kwa hiyo pia hiyo ni hesabu ya akili iliyotumika hapo, kwa sababu mtu mwingine angeweka mtu kafariki mwaka huu labda. Haiwezekani mwaka huu mtu kafariki na mwaka huu mtu kafilisika. Haiwezekani, sio rahisi. Kwa hiyo unaona kuna process hapo, kuna miaka iliendelea, huyu bwana anaishi bila huyo mwanamke, lakini mwisho wa siku amekuja ameishiwa kabisa. Kwa hiyo ameenda pale msalabani, yale, pale pale kaburini, yale yote anayoyaongea kwenye wimbo, yale maneno yote ya wimbo ni mtu anaongea na kaburi.
Safi sana, story nzuri, nimependa mimi binafsi. Issue nyingine, unazungumziaje umekaa kimya alafu umekuja ukaingia na trending?
Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu mwisho wa siku sisi tunaandika nyimbo tukiwa ndani. Na kama unakuwa ndani maana unakuwa uko peke yako. Sasa kuyachukua mawazo ya watu wote uyalete ukiwa peke yako alafu waje waelewe wakisikia, ni jambo la kumshukuru Mungu. Kwangu mimi naona ni kwanza niwashukuru mashabiki kwa kupokea vizuri. Wanaendelea kunipa moyo kwamba niendelee kufanya nyimbo nzuri kama hizi, kwa hiyo na mimi sitawaangusha kwa kweli.
Very nice. Kitu kingine kwenye wimbo wako wa pili ambao ni America kama sikosei, inaonyesha historia kwamba kuna watu wanaenda Marekani, wakifika Marekani wana change tabia, kama aliondoka padre hapa akirudi tena tofauti, kama alienda sijui mtu fulani anarudi na madawa, anaishi kama hizo hapo. Story idea ni ulikuwa unaandika kwa sababu ya kupata ushawishi sehemu fulani ama ni nini?
La kwanza nimekuwa ni mtu ambaye ninaipenda sana Afrika. Ninafuatilia vijana wa Afrika ambapo wanaamini kwamba kuna sehemu ukitoboa tu umetoka. Yaani kuna sehemu ukidondoshwa tu. Na ndio maana unaona mpaka wanapangwa kwenye container hivi, wanasafirishwa kama mzigo kwa sababu wanaamini wakishamwagwa pale wao wanaamini wametoboa. Kiukweli sio kweli, kwa sababu Marekani, Uingereza na nchi zingine zote zilizoendelea kuna ombaomba wa kutosha. Ina maana kwamba shida bado zipo.
Bado sio kwamba kila mtu anaweza kuwa tajiri akiwa yale maeneo. Kwa hiyo ni mentality ambayo nilijaribu kuiondoa kwa vijana wa Afrika kwamba wasifikiri kwamba kwenda kule ndo kutoboa. Na mara nyingi ukienda bila mipango tutarudi kama unavyoona wale watu wanavyoingia na kurudi, wanarudi wakiwa wamepigika, wameshatoka kwenye reli kabisa na mambo mengine yameshaharibika kila kitu.
Okay, safi. Kwa kumalizia, mtu anaweza kujiuliza, je, kwa changamoto ulizozipata bado utamshirikisha ASLAY wimbo?
Yeah, kama nikiona kuna wimbo mzuri ambao unafanana na yeye kushirikishwa, namshirikisha tu, kwa sababu mimi siamini kama alifanya makusudi. Mimi mpaka sasa hivi siamini kama ni makusudi. Yeah.
Okay. Management yake inasemaje?
Baada ya kuwasiliana nao, baada ya kuwa tunataka kushoot, sijawasiliana nao tena kwa kweli. Yaani ile tu kipindi tunataka kushoot tulivyowasiliana, sijawasiliana tena na mtu kwa kweli.
Msanii gani mwingine wa kuimba unamuona kwenye collab yako this year?
Wako wengi. Kiukweli mimi ni mtu ambaye yani sometimes sio mtu ambaye napania sana kwenye kurekodi. Kwa mfano kama hiyo ASLAY mimi sikumtafuta. Ni kwamba mimi nilirekodi ule wimbo tokea 2016 nikawacha kwa Zest Studio. Kwa hiyo 2017 nadhani Zest, ASLAY na Zest walikuwa wanafanya kazi, akamsikilizisha wimbo akamwambia bana mjaribu kufanya chorus, kwa sababu mimi huwaga na rekodi manyimbo naondokaga. Zest ndo na sometimes anaangalia ni mtu gani anaweza akakaa hapa kwenye collab. Kwa hiyo mimi nilikuwa kama surprise tu, nikaja nikakuta ASLAY kashaingiza sauti, nilivyosikia nikaipenda sana, nikasema ya hichi kitu kizuri sana.
Haina no.
Kwa hiyo sio mtu ambaye anapania kwamba nifanye mtu na mtu fulani nyimbo, hapana.
Safi sana, umetisha. Kwa swali la mwisho, wanaojiuliza michongo yako unapiga sana mbishe mbishe fulani vijijini, mashow, mahela, manini, ndio maana inakufanya uwe busy, tunawajibuje?
Tunawajibu kwamba kwanza tunamshukuru Mungu kwamba kiukweli napata kazi, hilo ni swala la kumshukuru Mungu. Lakini ni hiyo yote ni kwa sababu ninatoa sana, mimi natoa sana, najitoa sana kwenye jamii. Mimi ni mwanamuziki pekee ambaye muziki wangu ni huduma, umeelewa? Ni huduma kwa maana ya bure. Yaani muziki wangu huwezi kukuta unauzwa kwenye platform za kuuza. Huwezi, haupo katika platform zote zinazouzwa. Muziki wangu mimi nautoa bure. Sasa kama nautoa bure, Mungu naye anabariki, kwa sababu mimi nilifundishwa na Mwalimu Mungu, ukitoa sana unajikuta unapokea sana. Kwa hiyo najikuta kwa namshukuru Mungu, mambo yangu yanaenda, lakini kiukweli kabisa mashirika na makampuni ndo watu ambao wanadili nao sana.
Sema na mashabiki zako temi hapa, waelekeze kuhusiana na ngoma zilipo, platform, namna ya kusupport ili trending tugonge moja na zingine ziweze ingia trending zaidi.
Ninawaomba kwanza wote waende YouTube waandike Kala Jeremiah Nisamee, wabonyeze pale waangalie Nisamee, wakitoka hapo wakaandike Kala Jeremiah Amerika, wabonyeze waangalie Amerika. Lakini pia unaweza kunifollow Instagram kwa jina la Kala Jeremiah, na pale utakuta link kwenye bio yangu na utaenjoy. Karibuni sana. Nisamee nitakufa kwa mawazo ya msongo wa pambe walionipamba, amenigeuzia mgongo baada ya kuishiwa pesa, wanadai sina mpango. Ni kweli sina dili wala sina mchongo, siku hizi sinywi bia ni viroba mixa gongo. Nisikufiche nimepoteza malengo kwenye kupa kwa mizigo, kwenye roli mindo tingo. Nikiongea sana nitajitukana, maana nilifumbwa macho na stare za ujana. Nikajiita pimpi kicheche bonge la bwana, nikakupa mateso ya moyo mwili kimwana, na kila nilipolewa ni kichapo cha kufana.
Umetisha sana.
Yeah.